Mambo vipi mazee? Asubuhi leo sasa hivi ni saa 1 asubuhi, saa 1. Nimetoka kupokea mzigo wangu ambao nimemwagizia mteja. Alikuwa ni lenzi ya Lumix S52X. Yes, so asubuhi hii nimetoka kupokea. Lakini sasa kupokea mzigo, bado nawenga usingizi, nimekesha. Pokea mzigo nakuta uko open. Unaona hapa eh? Sogeza karibu. Unaona uko hii neno hii iko open. Sasa mara nyingi mimi nimekuwa nikinuaga mzigo kutokeaga kwa mfano kuna mizigo nyingine nikiagiza kutokaga UK inapitiaga posta. Kwa posta unafunguliwa huu mzigo ukiwewe mwenyewe ukiwepo. Unakuja mzigo sealed, unauona mzigo wangu ule pale wanaufungua. Lakini kwa hawa B&H sijajua utaratibu wao ukoje. Kwa hawa DHL sijajua utaratibu wao ukoje. Lakini naona mzigo wangu uko open, obvious najua utakuwa labda ulikuwa wanauchunguza. Nataka kuona maana hata angekufungua, unaona hii box ilivyo. Hii box ilivyo maana yake unavuta hii strap hapa juu. Unaona. Sasa wao sijajua wameangalia kitu gani, kuja kuuchana pembeni huku, si bora wangerudishia, wangefungua tu hapa, alafu baada ya kufungua hapa baadaye wangepiga gundi. Basi hata kufungua japo wamenifanyia delivery wenyewe, basi hata kufungua baadaye wangeweza kuniletea, wangeweza kupiga gundi, haujapigwa gundi. So I don't like it, kitu hicho sijapenda. Kwa mzigo wangu tu uwe salama. So hizi ni bubbles. Unajua mke wangu anapenda kufanya sana hichi kitu. Hizi ni bubbles. Nakupa, mke wangu ndo ananishoot by the way. Nakupa utaangalia. So kitu cha kwanza ambacho hii ni Sansei. Nadhani mnafahamu hii bidhaa. Hii uzuri wa hii kitu ukiwa nayo, umeona naweka kwenye begi lake kabisa. Nimemwagizia huyu bwana kwa sababu ukiagiza na mimi vitu kama hii ni kitu kutoka Marekani, hii ni genuine, sio fake, sio kutokea China. Hii ni genuine. Wife, njoo onyesha hapo. Rekodi hichi kidude hichi hapo. Unaona hii kitu from United States, hii hapa United States Marekani, United States Marekani. Kwa hiyo nimeleta kitu ni OG kabisa. Hii kamera yako unaona inapuliza hapa. Kalenzi sensor ile ikiwa na mchanga unasafisha na hichi, unapuliza pap pap, uchafu unatoka. Unaona hii sio peni. Ukifungua hapa ni ya kusafishia lenzi pale mbele, hichi kifaa. Unaona eh? Cha pili ni hii hapa pia ni cleaner, sio ya kupakia rangi hii bwana. Hii ya kusafishia Unaona wife anajua kupakia makeup.
Kupakia makeup.
Sio kupakia makeup hii. Hii ni ya kusafishia kamera, uchafu uchafu wa lenzi nini. Na maji maji yake haya hapa. Takudondoshia maji, sio kila maji tu unafaa kusafishia. Hii ni bidhaa za kusafishia, inasafishia na vitu vyake special kabisa. Ukitaka kufutafuta kuna kitambaa kabisa ambacho ni maalum. Unaona eh? Yes, na kuna hizi warranty zake na namna unapokuwa unasafisha unaandika na tarehe yako, na unapofanya inakuwa ni kama una kitu unakuwa una set kwamba leo tarehe ngapi, unaweka kialama hapa, leo nimesafisha, ili kukumbuka kwamba unasafisha na nini na ni bati. Kama nilivyowaambia, hii ni genuine na ni bidhaa, yani hii ni maana ya kusema genuine sio kwamba ni nini, yani hii ni OG, inakuja na kibegi chake. So hii inasaidia ukiwa unataka ku nani vitu vyako viwe visafi, viwe cleaning. So hii ni muhimu sana ukawa nayo hii hapa. So umeona eh? Unaona kutoka B&H hii hapa karatasi kutokea B&H wenyewe, OG kutoka Marekani, B&H wenyewe wanakwambia ask B&H export one on one video chat, see gear token, bring in B&H New York City Superstore, Blight anywhere, connect live, free video call, photo, video pro, writing, audio. Hiyo hivyo. So hichi ni kikadi chao cha B&H. Wakinipa shukran, amna shida, inaiweka hapa.
Yeah, tunakuja upande wa pili. I don't like box langu limefunguliwa, sijapenda. Hii ni risiti ya B&H. Unapoagiza kitu inakuonyesha na risiti kabisa. Hii hapa. Unaona, ni risiti kabisa. Umeona eh? Risiti yake. Don't show receipt. Umeona B&H receipt hii hapa, shoot juu receipt. So tax, najua unaponunua kitu ni lazima upewe receipt. So hiyo bi benefit yangu. Kwa hiyo hata kitokea hichi kifaa umepata changamoto, mtu anasema ni cha kwake, labda umeibiwa, umekipata, receipt unayo ya kuagizia kutoka Marekani. Vitu vyote vinakuja. Hakuna longolongo hapa wala hakuna janja janja. Oh, nimedrop. Kuna kitu nimedondosha, umeona eh? Before sijafungua lenzi, kuna hii karatasi unaona imefungwa hii. Hii ni inaitwa ni valid ND filter. Hii valid ND filter, umeona, dear customer, please find mechanical in the bag. Umeona eh? Yeah, so hii please ni shoot hapa.
Fanya hivi hiyo mfuko.
Achana na mfuko. Mfuko unaweka pembeni hapa. Mfuko kutoka Marekani. Unaona hii? Unaiona hii? Nilipomwagizia huyu jamaa hii lenzi, nikasema ngoja nimwagizie package ambayo itamuoffer wao kumpa ND filter. Nadhani mnafahamu kuhusu ND filter. ND filter. ND filter yake ni ya Chialo. Hii hapa Chialo. Karatasi yake ya maelezo, instruction yake ya Chialo ni hii hapa. Sijui unanielewa eh? Yes. Alafu hii ndo ND filter yenyewe. Njoo ushuti hapa. Umeona eh? Hii ndo ND filter. Sasa hii unaifunga mbele ya lenzi ili kuprotect lenzi yako. Hii hapa ambayo ukiwa sometimes ukitaka ku clean una clean, so inakuja na sehemu zake zote ni OG, ili plastiki sio boxi. OG babu, hamna longolongo hapa. Agiziani na mimi kifaa chochote cha production kutoka Marekani, kwa sababu najua vifaa na ninajua chimbo la kukuletea product OG na genuine. Ngoja nikakuoneshe sasa product ya leo ambayo tumeagiza yenyewe ni hii hapa. Hii hapa. Na hii hapa. Unaona box hii? Hii ni Lumix SS50, au tuseme ni Lumix 50mm lens. Hili hapa box la lens lenyewe, njoo shoot hapa. Hili hapa. Unaona eh? Hili hapa. So we unboxing now. Tuna unboxing, tunafungua. Njoo hapa. Mke wangu mfupi jamani. Yes, sijali, sio professional wake kushoot shoot, wala shazoea kujisnap. Kwa hiyo hamna shida. Haya ni maelezo kwa ajili ya hii lenzi. Yes, hivyo instruction menu yake naweka pembeni. Bana, hii ina vikorokoro kibao sasa. Maelezo hivyo. So okay, kuna cap kwa ajili ya lenzi. Unaona hii hapa ni cap kwa ajili ya lenzi. Unaona hii ni cap kwa ajili ya hii lenzi, hii hapa cap. Yes, hivyo haina shida. Baada ya hapo kuna hii kitu unaona, yani kitu iko protected mazee, yani iko protected sana, haiwezi kupata damage yoyote. Unaona protected, yani kila kitu kinakuja kwangu mimi, jionyeshe juu, kila kitu kinakuja kwangu mimi kiko smart. Yani hiyo ni lenzi moja tu, lakini makorokoro kama yote haya. Nao lenzi yenyewe hii hapa, hii hapa.
Unaona hii? Now finally I got this lens. It's a 50 mm focal point 1.8 from Lumix. Yes, nyie ndo wa kwanza kuona mbele. Unaona? Mpya, mpya. Inanukia Kimarekani. Inanuka Ujapani, Ujapani fulani hivyo. Unajua harufu za Wajapani, Wajapani na Wamarekani mchanganyiko hivyo. So now yes, hii ndo lens. So baada ya kuwa nimemaliza ku unboxing hii lenzi, bahati nzuri kama nimesema nimekuta iko open, lakini simama hapa. Simama hapa kwa juu. Ni shoot vizuri. Baada ya kuwa nime open hii lenzi, unboxing yake, nimekuta na kila kitu. Kila kitu ambacho nimekiagiza nimekikuta. Yes, sijawahi kuagiza na DHL, mara nyingi natumiaga FedEx, wananiletea hadi nyumbani, hamna shida, box inakuwa iko sealed au nje ya posta. It's okay, iko vizuri, lakini kila kitu kiko sawa. Lakini cha kushangaza, hii lens nimeagiza Jumaa ngapi? Hii lens nimeagiza Jumatano wiki iliyopita. Imetumia siku hizo tatu. Ilifika lenzi Ijumaa, Jumamosi na Jumapili watu hawafanyi kazi. Jumatatu ni leo nimeletewa lenzi yangu ambayo ni kwa ajili ya mteja wangu. Anyways, nawashukuru sana, napenda. But kama mtu anahitaji kuagiza kamera, kuagiza lens, kuagiza kifaa chochote cha production, wasiliana na mimi, nitaagiza. Kikifika hapa nitakwambia kodi yake ya ushuru, utalipia ushuru kama kawaida. Ushuru tuna support serikali yetu. Kwa hiyo lazima ulipe tax, ushalipa tax, mzigo unaingia, kila kitu ni unyama. So hivyo ndugu zangu, nawapenda. Hii ni lens kwa ajili ya Lumix hii hapa, na product zote zipo. So sasa hivi inabidi nipeleke Zanzibar kwa mteja wangu ambaye ndio yupo huko, ambaye ameniagizia kutoka Zanzibar. So nawapenda sana. Kama mna kitu chochote unataka kuniuliza, swali lolote niulizeni, mambo yatakuwa mazuri sana. Tukutane next week.